Mtazamaji, bila shaka tutakuwa tunaifuatilia kwa karibu sana taarifa hiyo kukujuza yatakayojiri kule bungeni. Tuachane na hayo, tuangazie haya mengine ambapo mkurugenzi ya waziri mwenye mamlaka makuu Salim Swaleh ni miongoni mwa washukiwa waliokamatwa kuhusiana na njama ya kuwalaghai raia wa kigeni. Swaleh ambaye pia alikuwa mtangazaji pili na makachero pamoja na wenzake kwa madai ya matumizi mabaya ya afisi ya waziri huyo na ulaghai. Kwenye taarifa iliyotolewa na Peter Warutere katika afisi ya waziri wa mashauri ya nchi za kigeni, wale waliokamatwa walikuwa wanakodisha afisi kwa wahalifu na kuwapa beji gushi za kuwalaghai wageni katika afisi hiyo. Wanaripotiwa pia kujaribu kuwahonga maafisa waliowakamata. Uchunguzi uliofanywa dhidi yao umefichua kwamba wakiwemo maafisa wa serikali wanaowasaidia katika kushughulikia ama katika shughuli hizo haramu ambazo ama ambao wanatafutwa.